Mambo vipi Tanzania, mambo vipi East Africa nzima kwa ujumla. Mimi ni Gidion Peter ninayekuletea tutorial hizi za FL Studio katika YouTube. Karibu ufuatilie pamoja nami ninapoanza kufundisha ni namna gani ya kufanya leveling katika namna gani unaweza fanya leveling ya mziki wako katika programu yako ya FL Studio. Karibu, usisahau kulike, kucomment, pia usisahau kusubscribe. Karibu sana, tuende pamoja. Aya, kitu kikubwa kabla ya kuanza kufanya leveling wakati wa kutengeneza beat yako, lazima ujue silaha ambayo unaitumia kutengeneza beat yako. Kama ni kiki yako, na hakikisha unatafuta kiki ambayo imetulia, ambayo unajua hata wakati wa kumix haitakupatia shida. Kama ni rim shot yako, unaitafuta vizuri ambayo imetulia. Kama ni hi-hat yako, unaitafuta ambayo imetulia vizuri, ili kusudi utakapoanza kumix basi vivyo vitu visikuletee shida wala isikuletee tabu. Unakuta kuna kiki ambazo zimemixiwa kiasi kwamba ukishaiweka tu kidogo tu kwenye programu yako ya FL Studio inakupatia kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. So kama hauna hizo kiki, vinanda na vitu vingine, basi utanitafuta kwa namba yangu, nitakuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukapata hivyo vitu. Okay. Sasa mimi nitumia kiki hii hapa. Hebu isikie kidogo. Ukisikia hiyo kiki vizuri ni kama imemixiwa, na rimshot yangu ni kama imemixiwa pia. Ukisikiliza vizuri pia ni kama imemixiwa, na pia hi-hat yangu pia ukisikiliza vizuri ni kama imemixiwa pia. Naamini tuko pamoja. So kitu kingine, sio lazima ushushe sana hii volume mpaka huku mwisho kwamba ni unafanya leveling, hapana. Unaweza ukaiachia, ngoja ni reset. Unaweza ukaiachia hivyo hivyo juu, lakini ukaibalance kidogo tu, alafu ukaziroute hizi zote ukaziingiza katika mixer, ukazifanyia leveling ya pili. So ngoja nifanye leveling ya hapa, alafu niziroute nizipeleke kwenye mixer. Naanza kufanya kwanza kiki na hi-hat na snare kidogo tu, si lazima ushushe sana. Yes, kama unavyosikia hivyo. Hilo unapofanya kumbuka kusave pia. Okay. Alafu pia nitafungulia vinanda na vyenyewe nitajaribu kuvibalance. Ukisikia kiki yako, ukisikia vinanda vyako, unaelewa kabisa ni kitu ambacho unaweza ukakifanya. So mimi nimesikia kwenye hiyo kodi ambayo nimecheza ya kwanza iko na reverb, na natamani ni kiviroute kwenda kwenye mixer ndio baadaye nijaribu kuviwekea effect. So hizi reverb mimi waga nazitoaga, hizi chorus waga nazitoaga. Unakuja hapa, ilikuwa hapa, unakuja hapa, alafu unakuja unavitoa. Kisha toa hivyo, unasikiliza tena. Kisikia kimetulia, unakuja bass. Unaipunguza kidogo tu ya kwanza hii ya kinanda hii, alafu unakuja bass unaipunguza pia kidogo. Bass haitakiwi iwe chini sana, maana pia bass iko na ladha yake. Hii ni gitaa pia, nimejapo sijacheza kodi kamili, nilikuwa tu na donoa donoa, lakini pia na yenyewe nitakuja kwenye hizi effect, nitaangalia kama iko na vitu. Ho, hii hapa haina kitu, zote zilishatoka hizo. Okay, kisha maliza kama hivyo, kwenye hii leveling ya kwenye hapa ninakuja kuziroute sasa kuzipeleka kwenye mixer. Nazichukua zote kwa pamoja kuzipeleka kwenye mixer. Nabonyeza hii taa ya kwanza, alafu nina double click. Nikisha double click ninakuja kwenye mixer. Fika kwenye mixer hapa ninakuja naziroute, nakuja kwenye channel routing. Ninakuja naziroute hapa, nakuja kwenye hii ya pili, naacha hii route ya kwanza, hii ni ya kuroute moja moja, lakini nakuja hii ya pili ambayo nataka ni route zote kwa pamoja. Nakuja nazibonyeza hapa mpa, Ninaziweka, ndio hizi tayari zimekuja hapa. Sasa nikishafika mahali kama hapo, mimi waga nakuja naziweka mono. Kwenye mixer naziweka zinakuwa mono ili nisikie ni kitu gani kimezidi, nifanye balancing iliyo nzuri. Mono yangu ndio hii hapa chini kama mnavyoona, ninaizungusha hadi hapo. Kisha nikishafika hapo nina play sasa nisikie, kwa sababu mziki kwenye mono unasikia kila kitu, lakini kwenye stereo kuna vitu unaweza usivisikie. Nina play sasa ili nisikilize kwamba ni kitu gani ambacho hakijakaa sawa. Na pia unaangalia na hizi frequencies zinakuonyesha kitu kilichozidi. Hizi unapoziangalia vizuri unahakikisha kwamba unafanya level ambayo inalingana. Ukiangalia vizuri hapa bass yangu ipo juu kidogo. Bass yangu ipo juu, lazima nipunguze kidogo. Yes, na hii kinanda kidogo nitapunguza. Punguza tena kinanda. Okay. Sasa nikija fanya kama hivyo, kisha fanya kama hivyo, nazitia zote kimvuli, nazishusha kidogo. Nikisikia zimekuwa chini sana tena naziongeza kidogo. Yes. Okay. Nikishamaliza kufanya hivyo nina save. Nikishamaliza kusave, ninakuja hapa kwenye hii mono yangu ninaitoa, nina reset. Nikishamaliza kureset kama hivyo, ninasikiliza beat yangu sasa. Yo. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Ninachokukumbusha, usisahau kucomment, usisahau kulike, pia usisahau kusubscribe. Maana ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupokea video zetu kutoka katika chaneli yako pendwa ya MG. Na ninashukuru kwa kunifuatilia kutoka mwanzo. Karibu tena katika video inayofuata ambayo tutaendelea kufundisha namna ya kufanya mixing. Sasa baada ya kuwa tumefanya leveling, tutafundisha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya mixing ikakusaidia katika programu yako ya FL, muziki wako ukatoka ukiwa na ujazo na muziki wako ukatoka ukiwa umeshiba. Asante na Mungu akubariki.